Leo ndakuletea moja kati ya kisa ambacho kinaaminika kutoka South Africa kwamba hichi ni kisa chenye kusisimua zaidi kutokana na baadhi ya visa ambavyo vimetokea South Africa. Hichi ni kisa ambacho kinamhusisha kijana mmoja ambaye alizimia kwa kipindi cha miaka 12 na familia yake, ndugu zake wote walikata tamaa na wakahisi ndugu yao hawezi kuinuka tena ama kupona, ila kilichobaki ni kifo chake. Na ndugu baadhi akiwa mama yake aliwaomba madaktari waweze kumuua mwanaye kwa sababu amemuuguza kwa miaka mingi bila mafanikio yoyote. Lakini jambo la kushangaza na la kustaajabisha, kijana huyo aliweza kuzinduka ilipofika miaka 12. Na jambo lingine lililowaogopesha zaidi, kijana huyu alisema kwamba amewasikia yale yote waliokuwa wakiyaongea kipindi chote alipokuwa amezimia, ila hakuwa na uwezo wa kujibu, kujigeuza ama kuonyesha ishara yoyote, ila masikio yake yalikuwa yanafanya kazi vizuri kabisa. Sasa ungana nami ili uweze kumjua kijana huyu ni nani na kwa nini na alipatwa tatizo gani lililofanya azimie kwa kipindi cha miaka 12. Na kama itakupendeza basi usisite kujiunga na familia ya Bongo Leo kwa kusubscribe na wakati mwingine kwa kukomenti, kulike na usisahau kuandika maoni yako yatakayokupendeza na yasiyokupendeza. Kijana huyu anaitwa Martin Pistorius aliyezaliwa mwaka 1975 huko South Africa kwenye mji mmoja maarufu Johannesburg. Kijana huyu alipewa jina la utani akaitwa Ghost Boy kutokana na tukio lake la kuzimia kwa miaka 12 baadaye kuzinduka. Kisa cha kijana huyu Martin kilianzia alipokuwa na umri wa miaka 4. Alianza kupoteza taratibu uwezo wa kutembea, lakini wazazi wao jambo hilo wala hawakulitilia maanani. Lakini alipofika umri wa miaka 12, hapo ndipo mambo yalipobadilika kabisa kwa Martin. Akawa ni mtu asiyeweza kutembea wala kufanya jambo lingine lolote. Lakini alipopelekwa kwenye matibabu, madaktari wakabaini kwamba mtu huyu ana tatizo la ubongo, na si tatizo la ubongo pekee, bali ana tatizo lingine, anasumbuliwa na TB kali kweli kweli. Alipoanza matibabu, ikawa kila kukicha hali yake inazidi kubadilika. Mwisho wa siku hali yake ikabadilika kabisa, akawa ni mtu asiyeweza kuongea, kuzungumza, kutazama, ila mapigo yake ya moyo yalikuwa yanafanya kazi. Madaktari walithibitisha kwamba mtu huyu amezimia, ila kinachotakiwa ni kuwa na subira na kumwomba Mwenyezi Mungu, yawezekana siku yoyote atakuja kuzinduka. Familia zikaanza kupokezana kwa ajili ya kumtazamia kijana Martin mpaka pale siku atakapokuja kuzinduka, na hiyo ilikuwa haifahamiki muda gani ama siku gani au saa ipi Martin anaweza akazinduka. Kikubwa ambacho walikuwa wakikifanya ni kwa ajili ya kumgeuza kila siku ili mwili wake usigandamane na kitanda na kusababisha majeraha mbalimbali. Ikafika kipindi ndugu akachoka, hata mzazi naye akachoka, akamuomba daktari kama inawezekana ni vema wammalizie mtoto wake kwa sababu amepoteza matumaini, hana uwezo wa kupona tena na anawachosha ndugu zake na pesa zinateketea kwa ajili ya kulipa hospitalini kwa kuweka matumaini yawezekana siku moja Martin atakuja kuzinduka. Lakini jambo la kushangaza na kustaajabisha, daktari ambaye alikuwa akimuuguza Martin alikataa ombi la wanafamilia kwamba wanahitaji kijana wao amaliziwe ili waweze kumzika na maisha mengine yaendelee. Na kwa mara ya kwanza alipoteza fahamu mwaka 1988. Baada ya hapo ndo hadi miaka 12. Lakini ilipofika mwaka 1999 karibu na 2000, Martin aliweza kuzinduka. Japo kuzinduka kwake hakukuwa kama ambavyo wengi tumezoea. Daktari ndo mtu pekee aliyegundua kwamba Martin kwa sasa anaweza hata kunyanyua mkono, anaweza hata kugeuka, lakini kuzungumza bado jambo hili likawa ni gumu kwake. Daktari akashauri kwamba kama unahitaji kufanya mazungumzo na Martin, basi majibu yake ni lazima Akuandikie. Ndugu wakaanza kumuuliza kipindi chote cha miaka 12 alikuwa anajisikiaje, alikuwa anahisi ni mtu wa namna gani? Kila mtu aliduaa baada ya Martin kusema kipindi chote cha miaka 12 alikuwa ana uwezo wa kusikia kila jambo linaloendelea baina ya watu waliokuwa wakimzunguka, waliokuwa wakimuuguza, stori zao, maneno yao, vilio vyao, vyote Martin alikuwa akivisikia, lakini alikuwa hana uwezo wa kufanya chochote kile. Jambo lingine kubwa zaidi ambalo Martin aliwaambia ndugu zake lililomsikitisha kipindi chote alichokuwa kitandani kwa miaka 12, Martin alisema kwamba alihuzunishwa sana alipogundua mama yake mzazi naye ni mmoja kati ya watu ambao amemkatia tamaa na mpaka kudiriki kuomba madaktari wammalizie. Hichi ni kitu ambacho kiliibua simanzi kwa mara nyingine. Hichi ni kitu ambacho kiliibua huzuni kwa watu ambao waliipata taarifa hiyo. Lakini ilipofika mwaka 2012, Martin alipopona na kurudi kama zamani, aliandika kitabu kimoja ambacho alikiita Ghost Boy, na kitabu hicho alielezea mambo yote ambayo alikutana nayo kipindi anaugua kwa miaka 12 alipokuwa amepoteza fahamu. Hadi leo hii Martin yupo pale South Africa na ni mwandishi mzuri sana wa vitabu, na amekuwa akiandika vitabu vingine tofauti tofauti, ila kitabu chake cha mwaka 2011 alichoandika maisha yake kipindi chote cha miaka 12 yuko kitandani ni kitabu ambacho kilifanya Martin kupata umaarufu mkubwa zaidi. Lakini wewe unaitazama na kusikiliza stori hii, hivi ungejisikiaje unaposikia taarifa kutoka kwa mgonjwa wako uliyemuuguza kwa muda mrefu zaidi na akaja kukwambia alikuwa akiyasikia masimango yote uliyokuwa ukiyasema wakati hana uwezo wa kuzungumza, kugeuka au hajitambui kabisa? Usisahau kuandika komenti yako hapo chini, tulijadili kwa pamoja. Hii inaitwa Bongo Leo. Tukutane kwenye stori zingine ambazo utazipata hapa hapa.